KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
You are welcome again Anabel King Penalty MA Stadium. Ni uwanja uliobeba historia ya walio wengi sana hapa Nyarugusu. Licha ya kustafishwa, lakini uwanja ndio wenyewe umecheza final nyingi sana za daraja la kwanza hapa Nyarugusu. Lakini leo hii tunashuhudia mikwaju ya penalty ya ligi ya Anabel King Penalty. Wazo mpya, wazo zuri liloleta mantiki makubwa sana na furaha nyingi sana hapa nyumbani. Ni furaha endelevu inaendelea kutolewa hapa nyumbani na wawekezaji wetu wa nje na ndani ya Nyarugusu. Hii ni ligi mpya kabisa ya Anabel King Penalty kuwe kutokea Tanzania nzima. Haijawahi kutokea ligi hii, lakini leo kimefanyika hapa nyumbani na wanaume wa shoka wanaingia uwanjani ili waanzishe mbunge ya dakika 20 za jasho na damu. Ni penalty ya kwanza kwenye mchezo mwingine kabisa mpya, All Stars dhidi ya Miamba School de Ballon. Kwa tafsiri haraka haraka, School de Ballon ni vijana kutoka shuleni, aiza shule ya mpira. Venase ameruhusiwa mbele ya Maziwa. Venase tambo nyingi sana baada ya kufanya kazi yake nzuri kabisa iliyotukuka kwenye uwanja wa MS Stadium. Super penalty. Licha ya Maziwa kuufuata, lakini ulikuwa ni mwingi ule, asingeweza kuufikia na kazi ikawa imetukuka kwa kipindi hicho. Sasa ni wakati wa timu ya School de Ballon kuchukua nafasi yao na wenyewe kupiga penalty ya kwanza. Namba 4 mgongoni Kiza akiitwa kupiga penalty ya kwanza. Kiza mbele ya Mase kutoka All Stars. Je, All Stars kutamba na penalty hiyo ya kwanza au School de Ballon kuwini penalty hiyo? Kiza akisubiri kipenga cha mwamuzi. Taratibu za mwisho zikifanyika kwenye uwanja huu, mambo yakae sawa. Kiza sasa ameruhusiwa mbele ya Marseille. Kiza anachukua tu wachache nyuma na kujitengenezea mwenyewe. Kiza! Fair play inafanyika kimichezo na kumpa mkono hai kabisa licha ya kushindwa kufuata mpira wake na kutolea nje. Tambo nyingi sana kwenye penalty nzuri kabisa, penalty ya viwango. Sasa ni kipindi cha All Stars kuchukua nafasi yao kupiga penalty ya pili kwa upande wao, huku penalty ya kwanza ikiwa imeingia kwenye lango. Anayefuata ni Mata mbele ya golikipa Maziwa. Kipenga kimesikika, Mata amechukua hatua chache nyuma kwa haraka kubwa mno, akili mingi kichwani. Mata! The super save ya golikipa Maziwa, amejishika kichwani ni kuonyesha kwamba ameshindwa na penalty ile na imekuwa ni ngumu kwa upande wake. Usimwone mdogo Maziwa, anajua kazi huyo jamaa. Usimwone mfupi, yaliyomo yamo yamejaa kabisa. Amefanya kitu cha kutukuka kabisa. Lakini namba 10 ameitwa Shukuru wa School de Ballon. Hey. Comedian leo inafanyika kwenye uwanja huu. Yote yamo bana kwenye mchezo wa burudani. Shukuru, kipenga kimesikika. Beramase anaangalia mara pili mara pili, lakini ndo hivyo tena, kimeshaenda nje ya lango. Shukuru anaomba radhi, lakini radhi yake haina maana, maana haiwezi kubadilisha msimamo wa soka aidha uhalisia wa mechi mpaka sasa. Penalti moja pande zote wamekosa kosa. Penalti ya kwanza zimejaa kwenye wavu, lakini penalti za pili zote zimeenda nje ya lango. Sasa ni hatua nyingine tena kupimwa misuli goalkeeper ambaye ni Maziwa na mwamba haswa. Je, ni Maziwa kutamba na kuipesha timu yake ya School de Ballon au ni Habakuki kuandika bao la pili kwa upande wao ya All Stars? Kijivu na black, hiyo ndo All Stars, lakini blue na nyeupe mbali sana au ni miamba ya School de Ballon. Wanachezeana wote na kutambiana wote, lakini tambo ni baada ya kazi mnayoifanya nyinyi, ila wao wanafanya kabla.
Piga penalty. Habakuki licha tambo nyingi sana, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Alikoona lango na alikopeleka ndiko kule kule alikokifanya yeye, lakini nje ya box kabisa, nje ya 18. Anajilaumu sana, lakini ndio hivyo. Penalty ya tatu kwa upande wa All Stars pia imekwenda ndivyo sivyo, haijajaa kwenye wavu. Na hiyo ni penalty ya tatu kwa upande wa School de Ballon. 5 mgongoni akihitwa George akiupaka wese mpira wake na kutengenezea ili aweke majalo mazuri kabisa kwenye lango. Ishara ya kumwangalia mwamuzi ni kwamba tayari ameshakamilisha lango lake. Aiza jambo lake karibuni kukamilishwa. George! We Marsewe, wapi unaenda? The super penalty. What a penalty! Ni hali ya juu ya kutukuka mno, vitabu vikifunuliwa na wapenzi wa soka na waandishi wa soka nyumbani Nyarugusu na kuiandika penalty nzuri kabisa ya George. Baada ya George ni Pacific mbele ya mtu Mbadi Maziwa, hachezi na wowote, ukijilengesha na pita tu. Pacific Ocean mbele ya Maziwa, Pacific anatisha mtu. Pacific imenyakwa kwenye mkono wa Maziwa, naye sio maziwa masafi, yanawachafua mno miamba ya All Stars. Maziwa haya yanachafua miamba All Stars, wamehanywa vibaya mno. Sasa anayefuata ni Chikala, anapewa mkono wa hai aliyeshindwa penalty Pacific, na arudi kujipanga upya na afikirie tena kwa mara nyingine. Chikala anachukua hatua chache nyuma, akiashiria yuko tayari mbele ya Marseille. Anapumua Chikala. Chikala! The full time! MA Stadium. Pointi zote tatu kede kede zimeenda kwa Blue as the Blue. Miamba aswa School de Ballon wakipongezana na kuchukua furaha nyingi sana siku ya leo kwenye uwanja wa MA, lakini All Stars warudi nyumbani na kujipanga upya. Mashindano bado ndio kwanza yameanza. Mimi ni Filsoni Monasi, ukiniita profesa hujakosea, na hii ni Kasaco Media. Omikan akiwa nyuma ya kamera. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.